Asifiwe. Ya, nipende tu kusema wahubiri, heshima ya mhubiri yeyote si anakusanya watu wangapi. Heshima ya mhubiri si kana kwamba ana watu wangapi, lakini heshima ya mhubiri ama thamani ya mhubiri ama mchungaji yeyote ambaye anakuwa anachunga kundi la Mungu, heshima yake na thamani yake kwa Mungu na kwa wanadamu ni kubadilisha watu anaokuwa nao, hata kama atakuwa ni wachache, lakini watu hao ukishakuwa na uwezo kuwa convert, ukishakuwa na uwezo kuwabadilisha, wakabadilika maisha yao wakawa na sifa nzuri kwenye upande wa jamii, wakawa na sifa nzuri kwenye upande wa mazingira yote ambao wanayakaa, lakini pia hata pia wakaishi maisha ya haki. Hiyo ndo sifa na heshima ya mhubiri. Niseme tu jambo moja ya kwamba kukusanya watu si ishara ya kwamba wewe unaweza ukawa na heshima, si ishara kwamba wewe ni mwenye heshima, si ishara kwamba wewe umekubaliwa na Mungu. Hapana, Mungu mara zote alitembea na ubora, na ndio maana yeye Musa pamoja na kwamba kumwambia Mungu kwamba atakuwa kama ni Mungu kwa wana wa Israeli, lakini bado walifika watu wawili tu, Yoshua na Kalebo. Lakini Eliya mpaka mbingu zinamheshimu na kuonja mauti, alichukuliwa na gari la moto. Ni kwamba Eliya aliacha mwanafunzi mmoja tu ambaye ni Elisha. Yaani huyu alivyombadilisha akaishi Elisha akawa ni mtu wa haki, akawa ni mtu mtakatifu, akawa ni mtu ambaye dunia na yeye viko mbali naye. Ilifika mali thamani ya Elisha ikapanda kiwango ambacho Elisha alikuwa ni mtu wa thamani kubwa sana. Eliya alikuwa ni mtu wa thamani kubwa sana. Yesu mpaka anakufa, Aliacha wanafunzi 12 wale 20 na wengine, lakini mpaka leo ni mmoja mtu ambaye alikuwa ndo Mungu mwenyewe, lakini bado mpaka leo tunasoma Biblia, Mungu Yesu ni mtu mwenye heshima kubwa. Kwa hiyo thamani ya mhubiri wa yoyote yule si kukusanya kundi la watu akina type kama akina Mwamposa. Heshima yenu sio kuwa na watu wengi kiwango hicho. Yaani usije ukawa unajaribu kuporomotewa na sifa za ulimwengu huu, pengine ukizani ya kwamba wewe ndo mwenye heshima kubwa. Hapana, heshima sio hiyo. Heshima ni hao waliopo, umebadilika kiwango gani, wamebadilika kiwango gani? Kwa sababu kipande kikubwa hapo wanakuja kuagua. Ukienda kwa mganga kuagua, anapokea watu wa design wote, walio malaya wote anapokea, na hata akiendelea kwa mazingira hata kama kivaa vyovyote vile, kwa sababu kuna tofauti kati ya kwenda kanisani kufanya ibada ama kuabudu na kwenda kuagua. Sasa Mwamposa, watu wako wanakuja kuaguliwa pale, kwa sababu kuaguliwa ni wale watu ambao watakuwa pale, lakini bado matendo yao hayabadiliki. Lakini kuja kufanya ibada ama kuabudu ni wale watu wanakuwa na mazingira yale, wakiwa na uovu fulani na wanaanza kufundishwa, na baada ya hapo wanaanza kuishi maisha kubadilika, kuanzia mionekano yao, uvaji wao, uongeaji wao, namna zao za kunyoa na vitu kadha wa kadha. Sasa kipande kikubwa nyinyi wahubiri mnakusanya watu kwa ajili ya kuagua tu. Sasa niseme ya kwamba heshima yenu, heshima ya mhubiri sio kundi la watu alionalo, sio kundi la watu alionalo. Heshima ya mhubiri ni watu alionao, umebadilishwa kiwango gani, umebadilika kiwango gani, tabia zao wamebadilika kwa kiasi gani, ndio heshima ya mhubiri. Nikusomee kitabu hapa, kitabu cha Luka sura 15 mstari wa 7. Usikie hapo. Luka 15 mstari wa 7. Sikie heshima ya mhubiri, sikie heshima ya Mungu jinsi alivyotaka mhubiri ahubiri injili gani, na mhubiri huyo atakuwa thamani akiwa amefanya nini. Luka 15 mstari wa 7 inasema nawaambia, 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 vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Ninawaambia, ninawaambia, huyu ni Yesu, ninawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu, atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kuliko watu, makundi ya watu kama kina Mwamposa wanavyokusanya, kuliko viwanja mnavyovijaza, lakini watu hawana haja ya kutubu. Na ninavyozungumza kutubu, simaanishi Baba yetu uliye mbinguni naja kwako mimi mwenye dhambi unisamehe unifutie kitabu cha hukumu, sio kitabu cha uzima. Simaanishi hiyo kutubu.
Ni kuanza kuishi kinyume na makosa uliokuwa ukiyafanya, ni kuanza kuishi kinyume na mapenzi yote ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu, ni kuanza kuishi kinyume na matakwa yote ambayo ni ya shetani, na kuanza kuishi maisha ambayo yatakuwa yana tija kutokumuumiza mtu mwingine, na wewe mwenyewe kuishi maisha ambayo hayatakuwa na mikanganyiko kwenye upande wa jamii wala kile kwenye upande wa jamii. Ndio kutubu huko, sio kusema Bwana Yesu naja kwako. Kwa hiyo pengine mnaweza kama mnajisifia kwamba heshima yenu ni kama ipo kwenye upande wa kukusanya kundi la watu. Hapana, hapana. Mbingu iliheshimu Eliya, aliheshimu kwa mwanafunzi mmoja tu Elisha, mpaka ikafika mali mauti ikaona haina sifa ya kumwondoa Elisha, ikaona tu achukuliwe Eliya kwenda mbinguni. Eliya, mauti iliona kwamba haina sifa kumuua Eliya, lakini Yesu na sifa zake zote kutumana na Mungu kaacha wanafunzi wachache. Musa miaka mingi alitoka na wana Israeli kule Misri kule, lakini walifika watu wawili, Yoshua tu na Kalebu, lakini mpaka leo nasoma Musa sio mtu mwepesi. Kwa hiyo unapokuwa unashangiliwa Mwamposa na kundi lako na wahubiri wengine, mzani ya kwamba mna heshima kubwa. Heshima yenu sio kwa, yani heshima ya mtu kwa Mungu na kwa wanadamu kabisa wenye akili timamu, sio kundi la watu walionalo, ni yeye mwenyewe. Ikiwa watu waliopo hata kama ni wachache, atawageuza wabadilikeje, kwa sababu mwisho wa yote ni kwamba Mungu hatachukua ama hata kuheshimu kwa sababu kusanya kundi la watu wengi, atakuheshimu kwa sababu ya kubadilisha, hata kama ni mtu mmoja akibadilika, huyo ndo akaenda mbinguni, Mungu atakuheshimu. Unaweza kuwa na watu wengi lakini kumbe ni wa ovyo tu sana, sio heshima yako hiyo. Kwa hiyo yangu ni hayo. Amen.